Lau kana adhana lakana kullu man takhallafa an al-ijabati kafiran, na lau kama angelithubutu kutoa adhana Rasulullah katika maisha yake kuwaita watu. Na tukuzu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufalme ni wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mapenzi yake tumefikia siku tukufu ya Ijumaa, siku ambayo kwa utukufu wake alimuumba ndani yake baba yetu Adam, siku ambayo kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa katika ubavu wake mama yetu Hawa, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka wacha Mungu waweze kupewa vitabu vyao kupitia mikono yao ya kuume. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mkali kwa watu ambao qaumun jufata alqulubi kusati akbat, walioishi juu ya mgongo wa ardhi, nafsi zao zikawa ni ngumu katika kumkumbuka Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa vitabu vyao kupitia mikono yao ya kushoto. Tashahidia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja pekee wala hana mshirika. Lau kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Watashahidia kwamba Mtume Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu, annabii alladhi ma adhana fi hayatihi qattu, sio mwingine ni mtume ambaye hakuthubutu kuadhini hata siku moja katika maisha yake. Dhalika lau kana adhana lakana kullu man takhallafa an al-ijabati kafiran, na lau kama angelithubutu kutoa adhana Rasulullah katika maisha yake kuwaita watu na kumsujudia Allah tabaraka wa taala, yeyote yule ambaye angekhalifu wito wa Rasulullah, bila shaka huyo angelikuwa ni kafiri. Wa bima annahu da'iyan, na kwa kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yeye huyo alikuwa ni mlinganiaji, fala yajuzu lahu an yashhadu binafsi, kwake ni kuwa haitoshi, haiwezekani kuonekana anajitangaza mwenyewe. Ndugu katika imani, kala ulama ba'd salafi, maulama wa ahli sunna wal jamaa walizungumza kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuadhini katika maisha yake. Waliyatoa maneno na kusema lau adhana faqali, lau kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeliadhini katika maisha yake akasema kama wanavyosema mabilali, hayya ala salah, njooni katika kuitekeleza swala, kisha mmoja wetu akalipinga hilo, latawahama albaba anna hunaka rasulan wa nabiyan ghayru. Lau kama Rasulullah angelithubutu na kusema kama wanavyosema mabilali kwa tafsiri nyingine, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashahidia kwamba Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu. Latawahama albaba anna hunaka rasulan wa nabiyan ghayru, wako watu wangelidai kuwa bila shaka yawezekana kwa Muhammad mwingine yupo, bila shaka wapo watu wangelisema kuwa bila shaka yawezekana kuwa yupo mtume mwingine atakayekuja kinyume yake. Akaliacha hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu khatamul anbiya'i wal mursalin. Ibadullah, mtume tunayemzungumza wengi wamekubali kuonekana mayatima. Mtume tunayemzungumza wengi walionekana bila shaka kwao haiwezekani kwa kuilinda heshima zao kinyume na kuilinda heshima yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaikaa chini pamoja na sahaba zake baada ya kuwa imetokea gumzo kubwa katika ardhi ya Madina. Mtume anasikia wanazungumza na kusema dhajatil madinati wujudi katilatin. Rasulullah, tayari katika ardhi ya Madina kuna mwanamama amekufa ambapo kifo chake haijulikani ni nani kamua. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jalasa baina sahabati qailan, alichokifanya amewakusanya sahaba zake. Alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikaa katikati ya sahaba zake, kisha akaanza kuyatoa maneno na kusema, Rasulullah, ushhidukumullah man katala hadhihi almar'a, nimemfanya kwenu enyi sahaba zangu Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi. Ni nani ambaye anaweza kuwa anafahamu? Ni nani ambaye anaweza kuwa anajua kifo cha mwanamama huyu kimetokana na nini? Fatanafara baina sahabati sallallahu alayhi wasallam, ay tanafara sahabati fima bainahum, masahaba walitazamana mmoja baada ya mwingine akijiuliza nani ambaye anaweza kuwa Anaweza kujitokeza na kusema kwa mwanamama huyu kifo chake najua sababu. Mtume Muhammad bado anasubiri majibu kutoka kwa sahaba zake ili ifahamike ni nani kamuua mama huyu. Fakama rajulan a'ma, ghafla kidogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa uwezo jamaa mmoja ni kipofu, anasimama haraka haraka, kisha akisema ya Rasulullah, ana zaujuha, ana zaujuha, ana zaujuha. Rasulullah, mimi huyo unayezungumza na kusema nani amemuua, mimi ndiye mume wake, mimi ndiye mume wake, mimi ndiye mume wake. Anayesema kuwa ni mume wake ni jamaa huyu kipofu. Ndugu zangu katika imani, ismaul ajaba, yasikilizeni maajabu. Kipofu alipojitokeza anamwambia Rasulullah, walia minha waladaini kaluluataini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao ni sawa na nuru, na idadi ya watoto hao walionekana ni wawili. Wakanat bi rafiqatu ya Rasulullah, hakuna mwanamke niliyempenda katika maisha yangu juu ya mgongo wa ardhi tofauti na mwanamama huyu ambaye amekufa usiku wa jana. Ndugu katika imani, sababu ya kifo chake anaimwambia Rasulullah, kanat takaufika watasubuka ya Rasulullah, alithubutu kuitupa mipaka na kuanza kukuchafua na kukutukana huyu. Fa anhaha fala tantahi, nikawa na tabia kama wewe namkemea na kumkataza ache tabia hiyo ya kukutusi Rasulullah, lakini masikitiko akawa hakuweza kunisikiliza. Hasira zinanipanda Rasulullah, kwa kuilinda heshima yako Rasulullah. Fa akhadhtu saifa min yadi, nimeuchukua upanga kwa mkono wangu mwenyewe. Fawadaktuha fi batni, nikalazimika kumweka nao ndani ya tumbo lake nikamchoma. Famatat, mke wangu akawa amefariki. Masahaba radhiallahu anhum wanaitazama hali hii, mtu kufikia kumuua mkewe kwa sababu ya kulinda heshima ya Rasulullah. Wanamtazama Rasulullah nini atakifanya baada ya kumtafuta aliyeua kwa muda mrefu kisha kosekana, lakini mwenyewe kajitokeza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitazama mbingu yake Allah tabaraka wa taala, akayatoa maneno mazito mbele ya sahaba zake ambaye alipata kuwashangaza masahaba. Mtume Muhammad anawaambia, ushhidukumullah, ushhidukumullah, ushhidukumullah anna damuha hudir, na kumfanyieni kwenu Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi. Nimemchukua Allah na kumfanya kwenu kuwa ni shahidi. Damu ya mama huyu kwa kunitusi mimi Rasulullah ilikuwa ni halali iweze kuuawa. Ndugu katika imani, hawa ni watu waliilinda heshima ya Rasulullah mpaka wamefikia kuwaua wake zao kwa sababu ya kumhami Rasulullah Muhammad ibn Abdullah. Ibadullah, al-ayamu allati ta'ishuna fiha la takhfa ala sharifin minkum, masiku ambayo tumo ndani yake hayapoteani kwa yote yule kama Muislamu. Usiku wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. La kwanza na kuhusieni kumcha Allah na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya, yote yule atakayeshindwa kuvaa vazi la uchamungu kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, bila shaka huyo bado mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana yuko uchi, pamoja na kwa kijitazama anaona amevaa. Waja wa Allah tabaraka wa taala, hakuna jambo litakalokuokoa na kukutoa ndani ya moto wa Jahannam isipokuwa ni takwa Allah. Ikra'u qawla Allah ta'ala, itazameni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wayunajillahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum su'a wa la hum yahzanun, nitawaokoa na kuondoa ndani ya shimo hilo la Jahannam wote waliokuwa na tabia ya kuogopa. La yamassuhum su, hakuna zito litakalowakuta siku hiyo, wala hum yahzanun, wala kama hawatahuzunika. Ndugu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine kumcha Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni kwa mara nyingine kumwogopa Allah tabaraka wa taala, maana hiyo ndio wasia moja pekee aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwasifia na kuwatajia nayo wasifike nayo hata wale walioweza kututangulia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, niliwahusia waliokuwa kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara wawe na tabia ya kuniogopa, na nyie ummati Muhammadin.
Na kusieni mwe tayari kuniogopa. Tadarrau biha shiddatan wa rahaa, tunalazimika kulivaa vazi la uchamungu kwa kumwogopa Allah Abdallah wakati ambapo tutajiona tumo ndani ya matatizo, tumwogope Allah tabaraka wa taala. Usimwasi Allah tabaraka wa taala tikisa ni matatizo, saraan wa dharaan. Vile vile tunahusiana kumwogopa Allah tabaraka wa taala hata wakati utapokuwa ndani ya furaha. Usimwasi Allah tabaraka wa taala tikisa mimi niko ndani ya furaha. Wa'muru biha awqatakum sabahan wa masaan. Vile vile tunahusiana kumwogopa Allah wakati tutapoiona alfajiri ya kweli imechomoza, na tumwogope Allah tabaraka wa taala hata wakati wa jua tutapoliona limezama, kwa sababu kumwogopa Allah tabaraka wa taala hilo ndilo litakalokuwa msaada wetu mkubwa siku hiyo ya Kiyama, na ndilo jambo litakalotuokoa na moto huo wa Jahannam. Allahumma ja'alna min alfaizin. Waja wa Allah, maudhui yetu siku ya leo, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutachukua kauli moja aliyosema Allah, wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache sana katika waja wangu waliokuwa na tabia ya kushukuru. Ni wachache sana katika waja wangu waliokuwa na tabia ya kushukuru. Hiyo ndio mada yetu siku ya leo. Ndugu yangu katika imani, mshukuru Allah tabaraka wa taala katika kila neema aliyoweza kukuwezesha. Mshukuru Allah tabaraka wa taala katika hali yoyote ile ambayo uliyoweza kuwa nayo. Mshukuru Allah tabaraka wa taala sawa na hali ya maisha ambayo wewe unayo. Tazama hikma yake Allah tabaraka wa taala, anasema wa minan nasi man la yuslihu haluhu illa alfaqr, kuna wengine hawajaonekana ni wacha Mungu juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa ni hali ya maisha ya ufakiri walioishi ndani yake ndio imewapelekea wao kuweza kunikumbuka. Walau aghnaytuhum lafasadat alaihim halu, na lau kama ningeliwafanya hawa kuwa na maisha bora juu ya mgongo wa ardhi, dini yao ingelikuwa ni dhaifu, wasingelipata nafasi ya kunikumbuka. Kumbe mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuona kwanza nafasi kubwa akakupa maisha ambayo amekuelekeza wewe kuweza kumkumbuka Allah na kusema bila shaka Mwenyezi Mungu yupo. Waja wa Allah, wa qalilu min ibadi yashkur, ni wachache sana katika waja wangu waliokuwa na tabia ya kuniogopa. Amezungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha nadhara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mal, lau kama tathubutu mmoja wenu kwa kumtazama yule alionekana bora kwenye kipato cha pesa alichopewa na Allah tabaraka wa taala, wal khalqi, na vile vile akathubutu mmoja wenu kumtazama yule aliyokuwa na maumbile bora. Labda wewe una mikono miwili, mwenzako ukimtazama upande wa kulia na mkono mmoja, labda wewe una miguu miwili, upande wa kulia ukimtazama na mguu mmoja. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema kila mmoja ashukuru kutokana na hali aliyokuwa ndani yake. Mtume Muhammad anasema sithubutu mmoja wenu kumtazama yule anaonekana ni bora, kapewa katunukiwa na Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wa pesa, ima kamuona kiafya, bila shaka huyu kimaumbile amependeza. Usifanye hivyo ndugu yangu. Kwa sababu gani? Falyanzur ila man huwa asfal minhu. Mtume Muhammad anasema bila shaka usimtazame yule anayekushinda maisha, bali mtazame yule ambaye alikuwa chini yako. Una mguu mmoja, mtazame yule aliyeikosa yote. Wewe labda ni kiwete mkono mmoja, mtazame yule ambaye tayari yote ilishakatwa. Labda mtazame yule ambaye tayari ulishakatwa. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba katika maumbile ya kupendeza. Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu katika maumbile ya kupendeza. Pamoja na kuwa mkono wako wewe haufanyi kazi, ndugu yangu, sema alhamdulillah, na ujiulize lau kama ungelikatwa huyo akakuweka plastiki. Naamini hilo hutoweza kulikubali. Waja wa Allah, nifateni kwa makini katika hutuba yangu siku ya leo. Fallahu subhanahu wa ta'ala khalaqana min al-adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba sote hali ya kuwa tulikuwa hatupo na kuweza kutuweka juu ya mgongo wa ardhi. Waghazzana bin ni'am, na kila mmoja wetu kuna neema ambayo Allah Tabaraka wa Taala aliweza kumpa juu ya mgongo wa ardhi.
Ikhwatul afadil, ndugu zangu katika imani, ni'ma Allahi alaina kathiratu, neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi waja wake ni nyingi wala hazina idadi. Ndio maana Allah akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtazitafuta neema za Allah tabaraka wa taala kuzihesabu juu ya mgongo wa ardhi, bila shaka kamwe hamtoweza kuzihesabu. Fakam min jahilin wa anta mutaallimun, ndugu yangu unalazimika kujiuliza, hivi unaona idadi ya wajinga ni wangapi juu ya mgongo wa ardhi? Lakini wewe Mwenyezi Mungu kwa kuteua amekupa elimu tofauti, labda amekupa elimu ya kizungu, labda amekupa elimu ya dini. Sasa unawaona wajinga ni wangapi juu ya mgongo wa ardhi ambao wametafuta elimu hiyo, lakini masikitiko elimu hiyo hawana nayo. Wa kam min jahilin wa anta mutaallim, wa kam min a'zabin wa anta mutazawwij. Ni masilibatari wangapi ambao wameonekana wamejaa juu ya mgongo wa ardhi, lakini neema ya ndoa kwao wameitafuta wameikosa. Kuwapata wake na wawe na utulivu wamekosa. Hiyo ni neema. Wa kam min masjunin wa anta hur, ndugu yangu mshukuru Allah kwa kuona uko huru. Ni wangapi ambao wametamani kuwa huru, lakini hivi sasa wamekuwa ni mahbusu, wana uhuru wa kutembea. Mshukuru Allah tabaraka wa taala, hiyo kwako ni neema. Wa kam min maridhin wa anta sahih, ndugu yangu mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuona wewe ni mzima wa kiafya, ili hali kuna wengi juu ya mgongo wa ardhi hivi sasa kauli zao ni kutamani Mwenyezi Mungu awatoe katika mazito ya maradhi. Wa kam min musharradin wa anta laka al-usra, ni wangapi juu ya mgongo wa ardhi familia zao zimetafutwa zikakosekana. Mtu ameonekana juu ya mgongo wa ardhi ni nyakamwe, hana ndugu wa aina yoyote ile, lakini wewe kulia na kusoto familia yote imekuzunguruka. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Abdallah, indaka fi baitika zawjan salih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha wewe nyumbani kwako na mke wako mzuri mwenye ametulia. Wa auladul abrar, mshukuru Allah kwa kuona alikuwezesha kuwapata watoto watiifu, hawajapata hata nafasi ya kukuinulia mkono na kukuweka makofi mama ngumi. Hiyo ni neema, mshukuru Allah. Wa sum'atin tayyiba, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona jina lako wewe uliokuwa nalo juu ya mgongo wa ardhi bado watu hawajalisema vibaya kwa kukutakia laana. Wa sihatun jayyida, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, kwa kuiona afya yako inavyopendeza. Alaisat hadhihi ni'am, ndugu katika imani, ukiyatazama haya tuliyoweza kuyazungumza kwa busara na umakini uliokuwa mkubwa, je, hautokuta kuwa ndani yake ni neema tupu zilizokuzunguruka? Law anna alwahid minna khuyira baina kunuzi dunya kullaha wa baina an yafqida basaruhu lakhtara basaruhu. Lau kama mmoja wetu, ndugu yangu, atafikia kupewa mtihani wa pesa, akaambiwa tayari njoo, toka leo wewe utakuwa ni bilionea, lakini kwa sharti, tunachohitaji kutoka kwako antafqida basarak, ni wewe uonekane kipofu, lakini utahesabika kwa bilionea wa ulimwengu. Lakhtara basaru, ili kukuonyesha kuwa pesa si lolote, utaridhika na hali uliyokuwa nayo, pesa utatupilia mbali. Jaa rajulun faqiran ila Yunus ibn Ubaid. Nifuateni kwenye kisa cha mmoja katika wacha Mungu wakubwa waliopita juu ya mgongo wa ardhi. Amekuja jamaa mmoja ni fakiri, anakuja kwa shekhe kutafuta suluhisho la ufakiri aliokuwa nao. Shekhe huyu alikuwa anaitwa Yunus ibn Ubaid. Akawa alimuuliza na kumwambia, ya Yunus, kallamali, nina masikitiko makubwa kwa kuona uchumi niliokuwa nao hivi sasa umepungua, wa kathra iyali, na nikitazama wanaonizunguruka familia yangu na watoto ni wengi kabisa, Annahu yashku min Allah, kaannahu ya'tarid min Allah, alivyokuwa akimshtaki huyu, ima akiyatoa maneno haya kana kwamba alikuwa akimshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Yunus ibn Ubayd. Ndugu zangu katika imani, fakala Yunus, Yunus aliposikia maneno haya ya jamaa huyu fakiri anamshtakia, tazama maneno aliyomwambia. Shekhe mcha Mungu anamjibu fakiri kwenye suluhisho la matatizo aliyomkuta. Anamwambia, ya hadha, ewe ndugu yangu, lau jaa laka shakhsun, unasemaje kama utajiwa na mtu ambaye arada an yashtariya ainan min ainaik, amekuja na mabilioni ya pesa kwa malengo ya kuyanunua macho yako ili na wewe uonekane bilionea. Bimiati alfi dirhami, sawa kwa dirhami 100,000. Famadha tasna, ili wewe uonekane bilionea kati ya pesa hii utakayokuwa umeletewa na kuyatoa macho yako hesabike wewe ni bilionea, ni kipi utachochagua? Faqala rajulun fakir wala bimiati uluf, akamwambia Yunus ibn Ubaid, ikiwa huyo atanijia na mamilioni ya pesa ili mimi nionekane tu bilionea, lakini yeye achukue neema ya macho yangu apeleke nibaki kipofu, wallahi hata akinipa mabiliardi ya mapesa siwezi kuyakubali. Yunus ibn Ubaid anamuuliza swala lingine, lau jaa laka shakhsun, kama utajiwa na mtu wa arada an yashtariya rijlan min rijlai, akawa na malengo ya kununua mguu mmoja katika miguu yako miwili, bimiati alfi dinar, kwa kukupa dinari sawa na 100,000, unasemaje kwenye majibu yako? Tazama jibu la fakiri. Fakiri anasema wala bimiati uluf, hata kija na mabiliardi ya mapesa ili kukatwa mguu tu kwenye miguu yangu miwili kamwe siwezi kukubali. Fakala Yunus lilfakiri, Yunus aliyopata majibu hayo kutoka kwa fakiri akawa aliweza kumwambia na kusema, a'taka Allahu min al-uluf bimiat, a'taka Allahu min al-uluf miat. Unasemaje ewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakupa maelfu ya mapesa, wa rafa samawat, lakini mpaka sasa bado alikuwa unahitaji kumshtaki Mwenyezi Mungu, wakati huku kuna kitego cha pesa ulipewa kitita na wewe ukakubali kukiacha. Almu'minu yanzuru ila an-ni'ma almawjuda. Yunus ibn Ubaid anamwambia, madam ulishindwa kupokea pesa ili mradi utoe macho uonekane bilionea, madam ulishindwa kupokea pesa ili mradi utoe miguu uonekane bilionea, unasemaje Mungu tayari kisha kufanya wewe tajiri, lakini mabilioni ya pesa umeacha? Katika sifa za waaminifu, almu'min, mwaminifu wa kweli, yanzur ila ni'mati almawjuda, huwa anatazama neema aliyokuwa nayo anamiliki mwenyewe, kabla an yanzur ila ni'mati almafquda, kabla ya Muislamu ima mwaminifu kutazama neema iliyomuondokea. Uislamu unakwambia tazama neema uliyokuwa nayo. Ya ibn Adam, ndugu yangu mwanadamu, indaka ma yakfik, ukijitazama kimaumbile kila ulichokuwa nacho kinakutosha. Watatlubu ma yubghik, lakini masikitiko bado unatafuta kile kitachokuangamiza. La bikathirin tashba, haijaleta maana kuwa ukiwa na vingi ndio umeshiba. Wala bikalilin takna, na bado haujakuwa na imani ya kujua ukiwa na kidogo unalazimika kutosheka. Yakfika ma tamliku, tosheka na kile unachomiliki ndugu yangu.
Tosheka na maumbile uliokuwa nayo ndugu yangu. Unzuru ila man huwa asfali minkum, Mtume anasema watazameni waliokuwa wa chini yenu, ili kuziweka sawa imani zenu. Waja wa Allah, idhabu ila sujun, ili uone kama wao wako kwenye neema, tembeleeni kwenye majela mkaone. Litaarifu ni'mati lhurriya, malengo ni nyie kutaka kujua neema ya mtu kuwa huru ni nini. Tembeeni kwenye majela. Wasujunu makabiri al-ahya. Ndugu zangu, jela imeonekana ni makaburi ya watu waliokuwa hai. Kuna wengi wamekaa pale hawajui ulimwengu unakwendaje, na kuna wengi wamekaa pale hata kwenye miji hivi sasa wameshasaulika, lakini bado angali hai. Sasa ili uone kwanza kama uhuru kwako wewe ni neema, kutembea kulia na kushoto hakuna anayekufuatilia, nenda jela ili ukaone thamani ya uhuru uliokuwa nao. Wadhabu ila almustashfiyat. Ndugu zangu, bado haijatosha kuona kama wewe una neema, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nenda tembee hospitali, litaarifu neemati siha, kwa malengo ya kujua neema uliokuwa nayo ya afya ni nini. Ndugu zangu, siku ya jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda kuyatembeza mawaidha. Mtoto wangu amelazwa pale hospitali, nafika urgence pale ambapo tunaita isafu al-awwal, yani nafasi ya kufikia ili kuanza kufanyia huduma za haraka haraka. Nakutana na mmoja ndugu yetu Muislamu, Bwana Fabien, jina maarufu Fabiano. Fabiano ni kijana ambaye amediriki vipindi vitano, wengi wanamfahamu. Yuko pale kwenye urgence, hajijui, haja kila kitu hapo hapo. Tazama neema uliokuwa nayo, kisha utasema alhamdulillah. Anayoyazungumza hayafahamiki. Aliyekuwa akimshikilia ni dada yake mzaliwa naye. Dada anatafuta nani wa kunisaidia angalau kumvika pampeksi kaka yangu, amemkosa. Dada anaikaa analia, hana wa kumsaidia. Kila mmoja katika Waislamu anampita mashariki na magharibi, akiona hali alivyojichafua anaweka sura pembeni, anakimbia. Ni Muislamu anakimbiwa bado angali hai. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ananipa ujasiri wa kuilinda nafsi na kuikaza. Namsogelea mama pale, namuona analia. Namuuliza, mama yangu Mayuki, nini kinakuliza? Ananiambia, ninacholia mimi ni kutokana na afya ya ndugu yangu. Ndugu yangu huyu unayemuona alikuwa na tabia ya kujisafisha mwenyewe, lakini masikitiko, tazama watu wanavyomkimbia, na mimi uwezo wa kumsafisha huyo sina. Nimemchukua ndugu yangu na kumpeleka kumsafisha mpaka kule adhabuni, maji yanateremka ya haja ndogo na haja kubwa huku inateremka. Huyu ni Muislamu. Sasa ili uione kama wewe una neema iliyokuwa kubwa, tembea hospitali ukaone, kisha hutatokea kusema alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, as-sihha tajun fawqa ru'us al-asihha. Mtu kuwa na afya ya kupendeza wallahi ni mtaji mkubwa juu ya mgongo wa ardhi, wala hakuna kitu kilichoonekana bora ulimwenguni kama mtu kuwa na afya ya kupendeza. Ndugu katika imani, la yarahu illa almarda, afya iliyokuwa nzuri thamani yake haijulikani kwa yule aliyokuwa nayo, lakini afya iliyokuwa nzuri thamani yake inajulikana kwa yule anayeumwa. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona hali uliyokuwa nayo inavyopendeza. Waja wa Allah, asariru fi baiti, kitanda unacholala nyumbani kwako wewe, pamoja na utakidharau kwa hali iliyokuwa nayo, na kulala unafikiria ni namna gani tampata fundi kwa malengo ya kukigerebesha au kwa malengo ya kukipata kingine ambacho ni bora zaidi ya hichi. Afdal min sariri fil mustashfa, kitanda hicho pamoja na kuwa kitaonekana ni cha miti, elewa kuwa hicho ni bora kuliko kitanda kinachoonekana cha thamani hospitalini. Ndugu katika imani, wadhaiki fi rizqi, uchache wa riziki unayopewa Ni bora kuliko uchache unaopatikana wa mtu kuto kupumua vizuri kama unavyopumua muda huu. Uchache wa riziki unayoipata ndugu yangu una thamani iliyokuwa kubwa kuliko uchache wa pumzi ambayo wengi sasa hivi sasa hospitalini wanatafuta pumzi kwa nguvu wameikosa. Waja wa Allah, yakulu ahadu salihin, mmoja katika watu wema, kana almusabu bimaradhi saratan, alikuwa Mwenyezi Mungu aliweza kumjaribu kwa kumpa maradhi ya saratani. Saratani ni kansa, kanseri. Jamaa huyu aliwatafuta waganga kwa malengo ni kumsaidia, akawa hakuweza kuwapata wa kumsaidia. Waja wa Allah, tazama maneno aliyoyatoa. Aliyatoa maneno na kusema, ayuha almutamatti'una bisiha, enyi ambao bado mnazifanya starehe kupitia afya zenu nzuri za kupendeza, ushkuru khaliqikum, mnalazimika kukaa chini na kuinua mikono na kumshukuru Mola wenu. Ala ni'mati al-afya, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kukupeni afya iliyokuwa bora. Hiyo ni neema iliyokuwa kubwa katika maisha ya mwanadamu. Wakafakum huzna ala atfahi al-ashya, imekutoshelezeni je kuhuzunika kwa kuweza kupupia kuvifata vitu ambavyo kwenu mkivichunguza kwenu havina thamani, ambavyo akikupeni kwa ajili ya kutoa kingine kimoja hutokuwa tayari kupokea. Tajiri amekujia na pesa, anahitaji macho yako, hutokuwa tayari kumkabidhi. Waja wa Allah, wa'lam ya habibi, ndugu yangu mpenzi, elewa kuwa anna almal, kuwa pesa hizi ambazo zimetuma mimi na wewe tunakosana, pesa ambazo mimi na wewe imekuwa ni sababu ya kupoteza hata swala, pesa ambayo imeonekana mimi na wewe uadui, lazima tuweke wa kudumu. Huwa adna darajati rizq, hicho ndio kitu cha mwisho katika neema alizopewa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, pesa. Huwa adna darajatin lirrizq, ndio kitu kidogo kwenye daraja ya neema za riziki ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumneemesha mja wake. Nani yuko tayari kutoa viungo vyake vya mwili kuonekana bilionea? Nani yuko tayari kuyatoa macho yake ili kuonekana bilionea? Lakini hayo hatutaweza kuyaelewa kwa sababu tayari nafsi zetu zimekufa, na Allah ameshasema, man kana fi hadhihi al-a'ma wa huwa fi al-akhirati a'ma, yule atakayeonekana kipofu juu ya mgongo wa ardhi, bila shaka na akhira huyu ataonekana tu ni kipofu. Ndugu katika imani, as-sihha wal afia hiya a'la darajati rizq, afya nzuri ya kupendeza, hiyo ndiyo moja pekee riziki iliyokuwa kubwa ya wewe kumshukuru Allah tabaraka wa taala, maana ni neema iliyokuwa kubwa katika maisha yako. Amezungumza Mtume Muhammad, ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amepata hasara kupitia neema hizo mbili. As-sihha, ya kwanza ni afya, mmepata hasara kupitia afya. Tunamwasi Allah tabaraka wa taala tikisa afya zinapendeza. Tunamwasi Allah tabaraka wa taala kwa kuwa afya zetu zimetukubalia. Nafasi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala bila shaka tumepeleka katika njia ya kumwasi Allah. Umemwasi Allah tabaraka wa taala kwa kuwa mwili wako muutazamo kaona umekuruhusu. Umemzini mtoto wa kike kwa kuwa mwili wako afya yako imekuruhusu. Umefikia kuingia baa Kwa kuwa afya yako umeiona imekuruhusu. Mtume Muhammad akasema hiyo ni hasara ambayo wengi mmetumia vizuri, mmepunjwa ndani yake. Kuwa na afya nzuri na kushindwa kuitumia vizuri, wal faragh. Na nafasi ya pili ambayo tumeangamia ni nafasi ya wakati. Wakati tumeshinda kuitumia vizuri wakati wetu. Ndugu katika imani, kila aliyokuwa na neema aitazame afya yake, awatazame waliokuwa chini yake, ajichunguze mwenyewe, kisha amshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillah. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yetu. Innahu huwa tawwabur rahim wa huwa albarrul karim.